Kando na hayo basi, tuvuke milima na mabonde tuelekee hadi nchini Rwanda ambapo timu za Kenya ziliendeleza msururu wa matokeo bora zaidi kwenye siku ya nne ya mashindano ya shule za sekondari yanayoendelea nchini Rwanda. Na kama anavyotuarifu Robinson Okenye kutoka taifa la Rwanda ni kwamba timu ama shule ya Shimba Hills na ile ya Upper Hill zilipata ushindi kwenye mpira wa vikapu.
Mashindano ya shule za upili kanda ya Afrika Mashariki yanaletwa kwako na Brookside. Brookside inakuza vipaji vya michezo.
Ilikuwa ni awamu ya timu za Kenya kupambana na wapinzani wao wa nyumbani kwenye siku ya nne ya mashindano ya shule za sekondari yanayoendelea mjini Huye nchini Rwanda. Kwenye mechi ya kwanza ya magongo, mabingwa watetezi Sinyolo walipata pigo baada ya kulazwa na wapinzani wao Kerugoya kutoka Kenya. Esther Keruba aliifungia Kerugoya bao hilo la pekee. Sinyolo lazima sasa washinde mechi yao ya kesho ili kufufua matumaini yao kuhifadhi taji hilo. Kwenye upande wa wanaume, St Anthony ililaza Narok Boys kwenye mechi iliyokuwa na upinzani mkali. St Anthony walishinda mechi hiyo kwa mabao 2-1.
My team is set. We came here to get maximum points, unbeaten, and we are on course.
Kwenye mpira wa vikapu, mabingwa watetezi Shimba Hills waliendeleza msururu wao wa matokeo bora baada ya kulaza na Bisunya kutoka Uganda. Shimba Hills wananuia kutoa ubingwa wa mpira wa vikapu kwa mara ya tatu mtawalia. Kwenye upande wa wanaume, mabingwa watetezi Upper Hill walinusurika pigo baada ya kupata ushindi wa alama 56-54. Licha ya Upper Hill kushindwa kwenye robo ya kwanza, vijana hao walijikakamua na kufunga alama 22 kwenye robo ya mwisho na kushinda mechi hiyo. Kwingineko, timu ya Kenya ya riadha itaanza kinyang'anyiro cha kuhifadhi taji lake kwenye mashindano hayo hapo kesho. Kenya ilipata ushindi katika vitengo mbalimbali kwenye mashindano hayo na timu hiyo inanuia kuendeleza msururu huo.
Na mwaka huu tunataka kuchukua 15 15 kwa vile kuna tunakimbia races 15 kwa kila category.
Licha ya Margaret Nyerere kutokuwa kwenye mashindano hayo, timu hiyo inanuia kufanya vyema. Imekuwa ni awamu ya shule za Kenya kupambana na wapinzani wao wa nyumbani. Lakini kwa sasa kinachosubiriwa kwa hamu ni kuona jinsi timu ya Kenya ya riadha itakavyofanya hapo kesho wakati mashindano ya riadha yatakapong'oa nanga. Robinson Okenye, KTN Michezo, mjini Huye, Rwanda.